Jamani, haifai kufanya kitu fulani, ni haramu kitu fulani. Mashehe kama hawa wakutimuliwa tu, na pengine shekhe ndo amewasalisha hapo. Ulama wanadharaulika, ulama wanabezwa, ulama wanakosa heshima, ulama wanakuwa hawana thamani, wakati hakuna watu muhimu katika dunia kama ulama. Alaikum bil ulama falaula al ulama la dhalla al ibad. Kaeni na ulama, waheshimuni, kama si wao watu wangepotea. Mtume anasema al ulama warathatul anbiya, ni warithi wa mitume. Warithi wa mitume, wao ndo wana represent mtume alipokuwa yupo, mafundisho yote ni alim. Ndo Imam Shafi akasema ukiishi pahali ambapo hakuna alim, mwanachuoni, hama hama. Leo wanapobezwa wakatolewa thamani, wakawa hawana kauli ya kusema, mpaka wanaogopa ulama. Tuko katika hali mbaya. Wasiokuwa ulama ndo wamechukua viti, wao sio ndo wanawaongoza watu, wanatoa wao fatwa. Vinchi vidogo vidogo kama Rwanda, Waislamu ni wachache, nidhamu ya hali ya juu, na sio nidhamu ya dini tu. Kama mtu ametembea Rwanda, hata nidhamu nyingine za mambo ya kidunia leo wako mbali sana Rwanda kuliko nchi nyingine katika East Africa. Wallahi alazim, hata mambo ya kidunia nidhamu maalum. Hakuna watu watakwenda bila nidhamu. Lazima Waislamu mambo yao yawe systematic, munadhama, iwe kuna daraja na kategori maalum. Sio kila mtu tu anaingia anatoa fatwa. Mimi nasema we ni nani? Wanachuoni wakubwa kwa nini hawasemi? Kwa nini wanatulia? Kwa sababu wameingiliwa madaraka yao, na hizi ni alama za Kiyama. Bwana Mtume anasema inna baina yaday saati la ayaman yurfa'u fihi alilmu wa yanzilu fiha aljahlu, yurfa'u fiha alilmu wa yanzilu fiha aljahlu. Katika siku za Kiyama kutatokea masiku, mambo ambayo ujinga utashuka na elimu itanyanyuliwa. Fayattakhidhu nnasu juhalaahum ulamaahum, watu watawafuata wale majahili, watawafuata wanachuoni wao. Wayastaftun, watachukua fatwa kutoka kwao, tupe fatwa kuhusu fulani, tupe fatwa kuhusu fulani, tupe fatwa kuhusu kitu fulani. Hao watatoa fatwa, watawapa fatwa. Fayadhilluna wayudhillun, watapotea na kuwapoteza. Zama hizi tunaishi nazo,